Lakini wanafunzi walikuwepo wasiopungua 500. Kwa hiyo sasa hivi pia tuna wanafunzi wa kutosha. Kwa hiyo linki kati ya academic staff ambao ni walimu, sisi madaktari pamoja na wanafunzi, ikiwepo linki nzuri, ndio pia tunakamilisha lengo zima la kujifunza. Kwa hiyo nyie ndio viongozi wa kusaidia kufanya hiyo linki iwe kamili. Kama umekuwa waziri wa elimu, unapaswa kufahamu majukumu madogo madogo ili wanafunzi wapate kitu ambacho ni sahihi, yaani wasiwe misleaded na mtu mwingine wa pembeni. Kuna mambo yanabadilika kila wakati, tunawajulisha kupitia website yetu. Kwa hiyo nyie viongozi ndio wa kwanza kabisa kuwafahamu the changes ili mzifikishe properly kwa wanafunzi wenzenu. Sisi pia tuko pamoja, kwa maana tumetengeneza website, tunawasiliana kila wakati, ipo WhatsApp groups za kila course. Lakini kwa sababu sisi pia ni walimu, tuna mambo mengine mengi, nyie pia ni wanafunzi na mambo mengi pia. Kwa pamoja tukifanya coordination, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa machache hayo, mimi nawatakia kila la heri. Naitwa Dr. Dionis Joseph Ndolage. Kwa hiyo tuko pamoja. Academic staff tuko kama 10 hapa center Ilala, na bado watakuja wengine kwa sababu center inazidi kupanuka, wataongezeka pia.
Sitaongezeka. Kwa majina naitwa William Shechambo, ni makamu wa rais wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, serikali ya wanafunzi hapa kituo cha Ilala. Kimsingi tukio la leo lilikuwa ni uapisho wa serikali mpya ya wanafunzi, ambapo tumefanya hivyo kutekeleza maelekezo ya katiba ya serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, ambapo kila kituo cha mkoa kinatakiwa pamoja na kuwa na viongozi wa juu wawili, kiwe na viongozi wengine na wizara zao husika. Kwa maana hiyo, Ilala baada ya serikali iliyopita kumaliza muda wake na mawaziri wengi kuhitimu masomo yao, tukaona basi tutekeleze majukumu, agizo la kikatiba, ambapo leo tumeapisha mawaziri pamoja na maibu waziri katika wizara nne ambazo zinaelekezwa, na wizara hizo ni michezo, elimu, fedha pamoja na miradi na plani. Kwa hiyo kusema kweli tumepata ushirikiano wa kutosha na kutoka kwa mkurugenzi wetu wa kituo Madam Bahati, Daktari Bahati, lakini pia na watumishi wote wa kituo chetu, na lengo ni kuendelea kuifanya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kuwa chuo bora zaidi hapa nchini kwa kutoa elimu masafa, wanaita ODL, Open and Distance Learning. Na kama ilivyo sera yetu sisi, elimu yetu ni bora na pia ni effective, kwamba tunatoa elimu bora lakini pia elimu ambayo ni nafuu kwa kila mtu, licha ya kwamba mtu yuko kazini ana majukumu mengi kabano hivi na hivi, lakini Open University of Tanzania imekuwa mkombozi wa miaka mingi kwa watumishi wa serikali pamoja na wale binafsi ambao wanajishughulisha na mambo yao, lakini wanatamani kuendelea kuji upgrade au kujiongeza kitaaluma. Kwa hiyo sisi kama serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Huria cha Tanzania hapa kituo cha Ilala ambacho kinapatikana ghorofa ya 3 ya jengo la elimu ya watu wazima hapa Posta mjini, tunakaribisha wanafunzi wote katika kituo chetu kwa sababu tumejipanga kama serikali ya wanafunzi kwa kushirikiana na watumishi wa chuo chetu kuweza kuhakikisha kwamba kila anayekuja kusoma katika kituo hichi basi anaendelea kuwa mwanafunzi mzuri, lakini hawezi kupata memo au na masuala kama hayo ofisini kutokana na kuingiliana masomo na muda wa kazi. Kwa tunawakaribisha sana wanafunzi, tuko tayari kuwahudumia kama serikali ya wanafunzi, lakini pia kituo chetu kinachoongozwa na Madam Bahati kiko tayari kukuhudumia mwanafunzi wa Ilala. Karibu sana Open University, karibu sana Ilala Regional Center. Asante sana.
Jina langu naitwa Frank Amos, ni waziri wa michezo na burudani katika Chuo Kikuu cha Open tawi la Ilala Center.
Nipende sana kushukuru uongozi wa chuo kwa kutupatia nafasi ya kuwa viongozi kwa awamu hii, lakini pia kama waziri tunaahidi kutoa ushirikiano kwa wanafunzi wenzetu pia na viongozi. Tutaandaa matamasha mazuri ikiwa ni hatua ya kutangaza chuo, lakini pia kuwaunganisha wananchi, wanafunzi na chuo chetu cha Open tawi la Ilala. Kwa niaba ya uongozi au kabineti ya serikali ya wanafunzi chuo cha Ilala, tunatarajia kutoa ushirikiano mzuri sana kwa kila mmoja ambaye atakuwa na jambo kuhusiana na serikali yetu au chuo chetu cha Ilala, ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma iliyo rafiki na nzuri kwa jamii ya Watanzania wote. Na nichukue muda huu pia kuwakaribisha wanafunzi ambao wanatamani kujiunga na masomo kwa wale waliomaliza form 4, elimu ya foundation na wanataka kuwa na matokeo mazuri au ku-upgrade matokeo yao kutokana na kwamba kufanya vizuri kidato cha sita ili kwenda kuendelea masomo ya juu, na wanafunzi ambao wanaendelea na masomo kutoka degree kwenda masters, masters kwenda PhD wanakaribishwa. Tunatoa elimu ambayo ni rafiki, nzuri, kwa gharama ambayo ni nzuri na ambayo inawezekana sana kwa kila mtu kusoma. Tunafanya mitihani kwa njia ambayo ni rafiki, na sasa hivi pia tunasoma kwa mfumo wa mtandao au kupitia Zoom, na wakati mwingine tuna physical meeting kati ya mwalimu na wanafunzi. Kupitia hiyo pia ni njia nzuri sana ambayo inaweza kusaidia wanafunzi kuhakikisha kwamba wanapata maarifa sahihi na yenye uwezo wa kuwajenga, na tunaamini kila mwanafunzi anayepitia Open University anakuwa ni mwanafunzi bora, kwa sababu anajifunza wakati mwingine kwa vitendo zaidi, kwa sababu pengine yuko ofisini au anapokutana na walimu pia anampatia mbinu za ziada za kumfanya kuwa mwanafunzi bora zaidi. Karibuni sana Open tawi la Ilala. Asante.
Mimi naitwa Ahmad Said Mohamed. Ni mwanafunzi Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na nimepata nafasi ya kuteuliwa kuwa kiongozi waziri wa habari na mahusiano ya kimataifa kuanzia leo tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Na ni nafasi ambayo kiukweli kabisa katika senta yetu ya Ilala, mimi kama mimi naweza kusema ni bahati ambayo imenitokea, kwa kuwa tuko wanafunzi wengi sana, lakini uongozi wa wanafunzi na chuo pamoja na senta yetu, I mean Ilala Center, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, wameona nafasi hiyo mimi naiweza na naweza nikashirikiana na viongozi wenzangu na walimu ili kuweza kuendeleza yale ambayo yaliyoachwa na viongozi wengine, lakini pia kufanya ubunifu wa mambo mengine mapya zaidi na zaidi, ili mradi kwamba chuo chetu kiweze kusonga mbele. Na niseme tu mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia namshukuru mzee wangu, baba yangu Sheikh Mahmud Amri Waziri, ambaye pia katika namna moja au nyingine amekuwa mstari wa mbele sana kunipigania ili niweze kupata kile ambacho yeye anastahili kukiona mimi nakipata. Zaidi ya zaidi ni maendeleo na mafanikio makubwa zaidi ya hapa ambapo nilipo. Katika shukrani zangu pia napenda kushukuru uongozi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, hasa senta yetu ya Ilala, walimu na wafanyakazi wote ambao wapo Ilala Center. Mimi nawashukuru sana kwa sababu wao wameniona, naamini na mimi nitatekeleza majukumu ambayo watakuwa wamenipangia kwa wakati wote. Lengo ni kuwa daraja kati ya wanafunzi wenzangu na uongozi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Naamini hiyo ni fursa, ni nafasi ambayo adhimu kabisa. Nashukuru Mungu kama waziri wa habari na mahusiano ya kimataifa, of course nitafanya kile ambacho natakiwa kukifanya ili mradi watu waweze, wanafunzi na chuo kiweze kunufaika na nafasi ambayo wameniteua. La zaidi, muda wa kufanya kazi. Tumeteuliwa leo ama nimeteuliwa leo, na inshallah Mungu akijalia Basi ndio kwanza nimeanza kazi, kama unavyoona ndio kazi yangu nimeshaianza. Mimi ni waziri wa habari, mahusiano na mahusiano ya kimataifa. Kwa hiyo kazi nimeshaianza. Kikubwa tu niombe ushirikiano baina ya viongozi wenzangu, uongozi wa shule, hasa senta yangu ya Ilala, lakini pia bila kusahau na senta ya Kinondoni.